إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلهي أنوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني. أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. إن أكن أخلصت في طاعتك فإني أطمع في رحمتك. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إخواني في الله، يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار يا رب العالمين. إخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون حينما قال إن للمتقين مفازا إلى آخر السورة. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahbaba Rasul, katika mitihani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea kututahini sisi wanadamu, mitihani hii yataka subra na yataka akili zilizotulia, akili za kujua ya kwamba tuliyokuwa nayo majambo ni mitihani. Sasa katika ile ile mitihani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwatutahini sisi wanadamu, wakati mwingine mitihani ile inakuwa ni mitihani ambayo kwamba itatupelekea sisi dunia na kesho akhera. Fi asrina hadha, katika zama tulizokuwa nazo, hakuna mtu asiyejua ya kwamba saizi hali zimekuwa mbaya katika uchumi, hali zimekuwa mbaya katika kila majambo, kwa sababu moja likishaongoka la kwanza, mengine yatafuatia. Lakini hakuna asiyejua ya kwamba saizi kila mtu yualia, kila mtu yualalamika, kila mtu yuenda mbio, na cha maajabu anachokikimbilia hakijulikani kidude gani. Na lau kama mtu atapewa ndio hiki hapa, shika, je, atatulia? Na kama kutulia pia hatoweza. Kwa hiyo mwanadamu nini yuataka? Yuataka kitu gani? Ahibba fillah, Katika janga ambalo kwamba tuko nalo katika zama zetu hizi, ukipiga mahesabu ya haraka haraka waweza peleka kidole cha lawama kwa kiongozi wako, ukasema yote yule yule, yule yule ndiye chanzo. Lakini tukisoma Qur'ani vizuri, tukirudi katika visa vilivyomo ndani ya Qur'ani, tuichambue kisawa sawa, utapata kidole cha lawama atakaye kulaumiwa, anayefaa kulaumiwa kwa janga hili ni sisi wenyewe, na wala si kiongozi, na wala si kuwa anatetea mtu. Sasa kwa nini kidole cha lawama nkilete kwa sisi wanadamu wenyewe? Kwa sababu sisi tumemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumemweka nyuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatumkumbuki mpaka pale mwanadamu atakapofikwa na tatizo. Sasa hapo ndipo yamkumbuka Mola wake. Hakuna mtu asiyekuwa na matatizo. Sasa kwa haraka haraka, kabla dakika hazijamalizika, hebu itizame hii aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, ametoa kisa kifupi sana cha aya moja peke yake. Alipokuwa yuwapiga mfano akasema, wadharaba Allahu mathalan. Mwenyezi Mungu akapiga mfano katika Qur'ani akasema, qarya, mfano wa kijiji, nchi, ambapo kwamba nchi hii ilikuwa na amani, mutmainan, tulivu, yaatiha rizquha, riziki zake zinakuja katika nchi ile, katika kila sehemu, kila nyanja riziki zapatikana. Wakazi hawana shida, hawataabiki, hawendi mbio, riziki zote zipo laini laini kila mahali. Kila mtu ajinyakulia pale anapotaka. Wataka wapi? Shika, chukua, nenda. Mambo yalikuwa mazuri. Sasa riziki wakati huo zilipokuwa nyingi zimewazidia, na hapa ndipo mwanadamu anapojaa kiburi. Funzo lingine hilo, mwanadamu atakapozidiwa na kipato, hapo ndipo yuanza jeuri, hapo ndo ataanza kiburi na kudharau kila mtu, ajione yeye ndiyo yeye, akizungumza yeye kila mtu afuate, kwa sababu Allah amemjalia kipato kingi. Sasa hawa wakaazi, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, zilipokuwa hali ziko vile, sasa maisha ni mazuri, hakuna mtu alalamika. Mwenyezi Mungu anasema fakafarat bi an'amillah, wakazi wa kijiji kile, wakazi wa nchi ile wakazikufuru neema za Mwenyezi Mungu wao wenyewe. Sasa walipozikufuru kwa sababu ziko nyingi, Mwenyezi Mungu anasema faadhakahu Allahu libasal juu, Mwenyezi Mungu akawapelekea janga la njaa. Sasa si nyinyi wajeuri, si nyinyi wajuaji? Sasa tujue mimi na nyinyi nani mkali wao. Akawapelekea janga la njaa, njaa ikazidi kweli kweli katika nchi ile kama tulivyokuwa nayo saizi. Wal khawf, akapelekea na mtihani mwingine wa pili, nyoyo zao zikawa zina hofu kweli kweli. Ukitembea hauna amani, ukilala amani huna, kama tulivyokuwa saizi. Ukilala wafikiria kesho sijui nitamka vipi. Kila mtu ana hofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aya yoimaliza yasema, haya mimi niliwapatia mitihani hii bima kanu yasnaun, kwa yale machafu ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya. Sasa kumbe tukishakuwa katika neema hatujui kama tuko katika neema, lakini neema itakapoondoka kwa sababu ya upumbavu wetu sisi, tunaanza kulalamika, yote ni mtu fulani, yote ni mtu fulani. Yule mtu fulani unemlaumu sio yeye, shida kubwa ni sisi wenyewe. Allah anasema bima kanu yasnaun, kwa alama kwamba walikuwa wakiyafanya ya kijinga, wakiona ni ujanja.
Basi ndo Mwenyezi Mungu akawapelekea mitihani, njaa ikaja, hofu ikaja. Sasa njaa tuliokuwa nayo katika zama zetu za kileo, tusimlaumu mtu, kila mtu alaumu nafsi yake. Mimi na laumu ya kwangu na wewe laumu ya kwako. Usoteshe mtu kidole, lawama usipelekee mtu, lawama ipelekee nafsi yako. Nafsi ya kwangu na ya kwako ndizo ambazo kwamba zimesababisha leo tuna njaa sisi. Kwa ikhwani fillah, kila mtu arudi katika nafsi yake. Hisabu nafsi yako, iangalie nafsi yako, umefanya kitu gani? Machafu gani umeyafanya? Mabaya gani uliyofanya? Mbona leo nchi ya zama? Mbona leo nchi ya angamia? Shida iko wapi? Ahiba fillah, tatizo kubwa ni sisi wenyewe. Shida kubwa na chanzo kikubwa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tukisharudi katika makosa tuliyofanya, tukaleta istighfari, na Mwenyezi Mungu akishatusamehe madhambi yetu, basi pale pale naamini 100% kila kitu kitakuwa sawa. Wala aksu min dhalik, na kinyume cha hapo, tusiporudi kwa Mwenyezi Mungu tukatubia makosa yetu, tutabaki na njaa ila antakuma saa, mpaka kiama kisimame. Tutabaki na njaa yetu vile vile. Tutakuwa watu kwenye kulalamika kila siku, na kadiri siku zinavyoendelea kusonga ndio ili janga nalo linazidi kuenea, linazidi kuenea, linazidi kila kukicha. Ahiba fillah, sasa mtihani huu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametutahini hivi sasa, yatakikana akili zetu zifunguke na zitanabai ya kwamba kumbe kosa tunalo sisi. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu nafsi yake mwenyewe ndio iwejua vizuri zaidi hata kuliko mtu mwingine. Mimi ya kwako sijui na wewe ya kwangu pia haujui. Mimi sijui mfanya madhambi gani na wewe hujui mimi ninafanya madhambi gani. Kila mtu ahesabu nafsi yake. Tumemkosea wapi Mwenyezi Mungu? Usiulize mtu mwingine, jaji wewe na nafsi yako. Ukishapata majawabu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahiba fillah, ugumu wa maisha ambao kwamba saizi tuko nao, shida kubwa ni sisi wenyewe. Sisi wakazi wa nchi hii ndiyo tuna matatizo. Sababu nyingine ambayo kwamba yaleta majanga katika nchi, katika vijiji, katika majumba, katika kazi, katika makampuni na katika mujtamaa. Ukiona mahali dhiki imeingia, jua shida kubwa ni sisi wenyewe. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema ma kana hadithan yuftara. Visa katika Qur'an havijakuja ati mtu asimuliwe tu asikie raha. Mwenyezi Mungu anasema ili wapate kusoma wale wajanja, wenye akili wapate mafunzo. Ikhwani fillah, lengine ambalo kwamba lapelekea sisi kupata tabu katika zama zetu za kileo ni zinaa. Zinaa, watu kuzini. Sasa kama imefikia wakati zinaa inahalalishwa, ya kwamba ni halali, na sisi hatupigi kelele, tumenyamaza, tumeridhika, tumestakiri, hakuna mtu atazungumza, hakuna mtu atainua ulimi, na viongozi wote, kila mtu ameridhika, amenyamaza. Mbona hatupigi kelele? Huyu Mwenyezi Mungu tumemsahau, hatumjui yeye ni nani. Sasa tutamjua kwa hizi adhabu ambazo kwamba tunaletewa, tutamjua tu unless turudi kwa Mwenyezi Mungu kabla mambo hayajazidi. Sasa kuhalalishwa kwa zinaa ndio inapelekea mpaka saizi hali zinakuwa ngumu katika maisha, na si kuwa mpaka wazini watu 10, la, akizini mtu mmoja tu, hiyo yatosha kuadhibiwa watu wote. Kitizame kisa nimekinukuu zama za Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa walipotoka kwa Firaun wakaelekea sehemu za Kanaan. Kule walipovuka wakastakiri makani, kuna sehemu walitulia.
Wakakaa kwa muda pale. Walipokaa kwa muda pale, sasa katika kijiji fulani kule kulikuwa kuna watu ambao kwamba na wao wanaishi kivyao vyao. Sasa wale nao pia ni watu kama mimi na wewe. Sasa wale viongozi wao wakatuma vijana kwenda kuwapatia mitihani Nabiullahi Musa na wale wafuasi wake. Na hizi ndizo system zinazofanyika. Na sasa wale jamaa wakatuma vijisichana, vijibanati. Wewe nenda kauze miogo, wewe nenda kauze tende, wewe nenda kauze kadha wa kadha. Kila mtu akapewa beseni lake. Sasa hao wakatoka wakaelekea. Tizama vile dhambi la mtu mmoja linavyoathiri watu wengi. Sasa walipoelekea kule wakaanza kuuzauza pale, wale Banu Israili wako wengi pale. Sasa katika wale wasichana waliokuja, mmoja akapatana na Banu Israili mmoja akamwambia, mimi nauza kadha wa kadha hapa, wewe wasemaje? Akamwambia sawa, nimekusikia. Hii pesa ngapi? Sikiza haya majibu. Akamuuliza hii pesa ngapi? Akamwambia hii pesa fulani. Akauliza swali la pili, akamuuliza na wewe mwenyewe pesa ngapi? Akamwambia mimi mwenyewe pesa fulani. Sasa pale pale aliokaa pambizoni nao pale wakaanza wengine kuzungumza hili swala silo, wengine nasema a, wewe twende nalo tu. Hawa ni Banu Israili. Sasa alhasil, mwisho yule bwana alikwenda fanya machafu na huyu binti. Baadaye salamu zikafika kwa Nabiullahi Musa ya kwamba kuna bwana mmoja amefanya kadha na kadha na kadha. Sasa adhabu ilipokuja haikuja kwa mtu mmoja, ilikuja kwa watu wote kwa kosa hili moja tu la kuzini kwa yule bwana Banu Israili. Sasa adhabu ilipokuja kwa watu wote, sasa ikapelekea kwamba kumbe zinaa ya mtu mmoja yaweza athiri watu wote. Sasa huyu ni mtu mmoja. Sasa vipi leo zinaa imehalalishwa ya kwamba ni halali, tutaelekea paka wapi? Sasa maisha ya dhiki sisi tutakwenda nayo mpaka ile siku kiama kitasimama, kwa sababu upumbavu unafanyika na hakuna mtu atapiga kelele, hakuna mtu atazungumza, wala hakuna mtu ambaye kwamba atanyanyua kidole. Watu wote kimya. Sasa kwa kosa hili la uzinifu, na ndio maana Mwenyezi Mungu bado yuendelea kutupatia mitihani katika maisha, yotupatia maisha magumu, maisha ambayo kwamba kila mtu niende mbio mpaka ibada mtu yuwasahau. Ikhwani fillah, kosa ambalo kwamba lafanyika ili kuathiri watu wote, kidole cha lawama usimpatie mtu. Kidole cha lawama jipatie wewe mwenyewe nafsi yako, mimi mwenyewe nafsi yangu, alafu rudi kwa Mola wako sasa. Lakini ikiwa mengine atafanyika na tuko kimya, tumenyamaza, hatuzungumzi, watajua wenyewe, watajua wenyewe kina nani? Tutajua wenyewe au watajua wenyewe? Ahiba fillah, katika zama tulizokuwa nazo ni zama ambazo kwamba ipo haja kila mtu akili funguke na kila mtu afungue macho aone ule uwazi uko wapi, na akishaona basi atafute suluhisho liko wapi. Na kama sote tutakuwa kimya, kila mtu atajua mwenyewe, basi tutapata tabu, tutaadhibiwa sisi mpaka ile siku kiyama kitasimama, hakuna mtu atatoboa. Yule ambaye kwamba kipato chake ni kidogo ndio yuazidi kuumia zaidi, na yule ambaye kwamba chake kiko juu kidogo ndio yuaongeza kwenda spidi. Na mbio hizi tunazokwenda, mwisho dunia tutaiacha, tutafikwa na mauti na hatujui tulichokifanya kitu gani. Ahbaba Rasul, nikimalizia kipengele chengine cha mwisho, miongoni mwa sababu ambazo kwamba zasababisha haya maisha kuwa magumu, watu kwenda mbio, miongoni mwa sababu nijaribu kuzinukuu sababu baadhi.
Lakini katika hizo baadhi sitoweza kuzitaja zote kwa sababu ya muda. Miongoni mwa hizo sababu nyingineyo ni kwamba sisi Waislamu ama sisi wanadamu, sitaki kutaja Waislamu, sisi wanadamu tuna tabia ya kuwadharau viongozi wetu katika dini. Hii pia linachangia, na hili ndilo kubwa zaidi, na hili ndilo kubwa zaidi. Sitaki kuzungumza mdomo wazi, tuiangalie Qur'ani imetueleza nini, ili ukishapata visa katika Qur'ani akili yako itajaribu kufunguka kidogo. Bara yasaa fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, mpaka sura mwisho. Hiki ni kisa cha Firaun Nabiullahi Musa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema Nabiullahi Musa nilimtuma nenda kwa Firauni kule, nenda kamlingania, amevuka mipaka. Huyu alipotoka sasa na kwenda kwa Firauni kwa haraka haraka, alipotoka kuelekea kwa Firauni, ashaingia katika ikulu pale. Firauni ashamuelezea ya kwamba kuna kadha na kadha na kadha. Firauni alikataa. Sasa tizama, kiongozi wa dini yuamrisha, kiongozi wa serikali yuakataa. Kiongozi wa dini Nabiullahi Musa, kiongozi wa serikali Firauni. Sasa wewe tizama maajabu. Nabiullahi Musa alipokataliwa maombi yake na watu wa Firauni alipokataa kumsikiliza, mwisho wake Mwenyezi Mungu alileta adhabu. Katika Ijumaa zilizopita tulizungumzia Misri yote maji akawa ni damu. Hiyo ni punishment, wanaadhibiwa kwa sababu hakutomtii nani? Kiongozi katika dini, wakamtii kiongozi katika serikali. Baada ya pigo la damu likaja pigo lingine. Misri yote nzige wametanda kila mahali, wanaharibu mimea, wanaharibu kila kitu. Wanaadhibiwa watu wa Misri kwa sababu ya kukataa mwongozo wa kiongozi katika dini, wakasikiliza mwongozo wa serikali. Sasa alhasil, hizo punishment zote zilikuja kwa sababu hawa watu walikataa kufuata maelekezo ya kiongozi katika dini na kumdharau na kumkejeli. Sasa baadaye Firauni alisikiliza kwa sababu adhabu zilikuwa nyingi, na kuna moja ilikuwa kali zaidi tulizungumzia, mpaka kabidi awaachilie. Alipowaachilia, Firauni akatoka na Banu Israil wakaenda wakavuka pale kwenye Red Sea. Walipovuka upande mwingine kule, sasa upande wa pili kule, Nabiullahi Musa akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwa haraka haraka ya kwamba ewe Musa, nendeni mkaingie pale katika Muqaddas. Mkishaingia pale ndani kuna watu, mwende mkapigane nao. Waliotoka Nabiullahi Musa, nataka mnielewe vizuri, waliotoka Nabiullahi Musa wote washaamini kwamba ni Waislamu na wote wanafuata Nabiullahi Musa kama mtume wao, kama kiongozi wao katika dini. Sasa Nabiullahi Musa kiongozi sasa huyo wa Waislamu, yawaambia jamanini, Mwenyezi Mungu amesema tuingie pale tukapigane pale ndani. Wakasema, Musa, si hatuingii kwa sababu pale ndani kuna watu wana nguvu, kuna watu ambao kwamba si hatuwawezi, kwa pale ndani si hatuendi. Basi pale pale Nabiullahi Musa akajiwa na mabwana wawili, akaambiwa basi hawa Banu Israili waambie waingie na mlango huu wa huku, wakishaingia na mlango huu basi wale jamaa watawashinda. Hawa watu walipoambia Banu Israili tuingieni na huku, wakamwambia mtume wao kwa kukataa sasa maelezo ya kiongozi wao katika dini, wakamwambia ewe Musa, idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa. Jeuri za hali ya juu. Sasa baadaye, na hapa ndio nataka upate funzo vizuri. Baadaye sasa, baada ya hapo Nabiullahi Musa akarejea kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, hawa watu maadamu wamekataa kuingia pale, nimebaki mimi na kaka yangu peke yake. Sasa hii tumebaki watu wawili peke yake, wengine Banu Israili wote wamekataa.
Kwa hiyo basi tutenganishe baina ya sisi watu wawili na hawa wote waliokataa, wote walioenda kinyume na amri zangu mimi, tutenganishe na wao. Mwenyezi Mungu akasikiza dua ya kiongozi, akamwambia basi na wao nimewaharamishia kuingia katika hilo jumba hilo miaka 40, yatihuna fil ardhi, wanatangatanga kwenye ardhi, tukuzunguka tu na hajui anachokitafuta. Miaka 40 ikawa ndio adhabu yao kwa kutosikiliza tu amri ya kiongozi katika dini. Sasa kwa nini nije na kisa hiki? Kwa sababu ya kwamba ukishaanza kumtuhumu yule kiongozi katika dini, wewe hujui baadaye ataomba dua gani, haujui. Wewe hauna umezungumza na ushamaliza na ushapaka matope na ushaenda, wala haujali. Kisha baadaye na yeye na mikono ya Rabbi, hawa jamaa wana kadha na kadha na kadha, hebu malizana nao, kwisha, mshaumia. Sasa mkishaumia kama vile maisha yanakuwa ya dhiki. Lakini sasa hamjui shida iko wapi. Kumbe sisi mnaotulaumu na kutukejeli ndisi ambao kwamba tunainua mikono kila usiku. Usiku tunaswali, mchana tunaswali. Na ndio maana saizi katika zama zetu za kileo misikiti yote hakuna imamu atatoa kidole awe na kauli asikilizwe. Hakuna. Misikiti yote iko hivyo. Na kwa sababu gani? Na kwa sababu viongozi ambao kwamba wanamiliki ile misikiti wa zama zetu za kileo wanaimiliki na kifua. Tembea Mazera uone pale, kuna msikiti mkubwa sana gorofa pale. Nenda wakati wa swala utakwenda staajabu. Utapata imamu yuko kule mbele, huku nyuma kuna swafu takriban 10 na hakuna mtu yoyote. Swafu mmoja tena hiyo moja nkipande hapo katikati. Utoke kwanza swafu ya kwanza mpaka nje kwa vile viatu kule uweza chukua kama dakika 3 ama 4, watembea tu. Na kwa sababu gani? Viongozi wa kwenye misikiti wameharibika. Sasa kwa sababu ya kuwatuhumu viongozi katika dini na hamjui wanayoyaomba kwa Mola wenu, wakati mwingine hii pia ni sababu inayochangia maisha kuwa magumu. Hamjui tuna watu wanayoomba, hamjui tunazungumza vitu gani, lakini kwa sababu ya hamasa na vifua watu kupelekana mbio, mwisho tunapata hali zinakuwa ngumu. Mbona siku hizi mambo yako hivi, yakoje? Kumbe kuna pale mmeteleza na hamtaki kujua wala hamtaki kusikia wala hamtaki kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu umeambia wewe utaongoza kitu fulani, basi wewe unaongoza mpaka imamu. Ikiwa kiongozi wa msikiti, wewe unataka uongoze mpaka imamu. Na ndio maana narejelea tena, misikiti mingi saizi imeharibika, mingi imechafuka, na si kwa sababu hati maimamu ndio sio, wanaoongoza misikiti ndio sio. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana na sisi bado kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu yatufatafata, yatufatafata tu, na itazidi kutufata mpaka pale tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Tuangalie tumeteleza wapi, alafu sasa ndipo turekebishe. Tukisharekebisha basi kila kitu biidhnillahi kitakuwa sawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfiru rabbakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Ahibba fillah, katika jambo la mwisho tulilozungumza, hili jambo ndilo ambalo kwamba huenda pia likawa linachangia ugumu wa maisha katika mgongo wa ardhi, linachangia sisi kuletewa adhabu tusizozijua. Msome Nabiullahi Nuh katika Qur'ani, alipowalingania watu wake wakashindwa kumsikiliza, alikwenda kushtaki kwa Mwenyezi Mungu, na baadaye adhabu ilikuja, watu wakapatiwa adhabu kwa sababu ya dua ya kiongozi katika dini. Kwa hiyo kila mtakapofanya, Yeye akishainua mikono tu jua dua yake ishaitikiwa tayari. Nyinyi hamjui anaomba kitu gani. Sasa watu wa Nuh waliangamizwa kwa sababu hiyo. Watizame watu wa kaumu Lut walipoenda kinyume na kiongozi wao katika dini, adhabu ilikuja na wakaadhibiwa ila yaumina hadha, mpaka leo. Ndio maana nikasema hii misikiti hii, hawa maimamu hawa huenda pia wanachangia kwa dua zao mbaya kwa sababu ya wanaoongozwa. Kwa hiyo ikiwa tutaliangalia vizuri ama ikiwa tutaliangalia vibaya, fa alaikum, juu yenu. Kila mtu ahesabu nafsi yake, kila mtu ajiangalie wapi amekanyaga amekosea, wapi amekanyaga amepata. Thumma baada dhalik tutubie kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, atatusamehe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat wa ghafir dhunubi wal khati'at. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ikhwani fillah, ibadallah, inna Allah ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha 'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila as-salah.